Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama taslima. Siku za Ramadhani za mwisho zina utukufu wake mbali za kushinda kumi la mwanzo na kumi la pili, pamoja na kuwa makumi yote yana khairi yake, yana baraka yake, yana fadhila zake ambazo zapatikana katika makumi yote matatu, lakini katika kumi la tatu kuna ziada, na utaitambua tu hii ziada ilozidi kwa ile hali ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, idha dakhala al-ashru al-awakhir ahya al-layla wa ayqadha ahlahu, mpaka mwisho wa hadithi. Likisikilia lile kumi la mwisho 21 mpaka mwisho, basi huhuisha usiku wote na akawaamsha ahali zake, wake zake. Na riwaya ilikuwa wazi wazi ni kwamba hata darasa yake ya Qur'ani yeye na Jibrili ilikuwa mara mbili katika lile kumi la mwisho. Yani kila siku huwa wakipitia Qur'ani, wakifanya darasa, mudarasatul Qur'ani. Hatuhisi sisi ilikuwa ni namna gani, walikisoma qarakara, juzu juzu, kila mmoja alikisoma, mwingine karudia lile lile, au huyu husoma kipande na huyu kasoma kipande. Almuhimu kulikuwa kuna darasa ya Qur'ani ikisomwa yeye na Jibrili. Basi katika kumi la mwisho tuambiwa waliipitia mara mbili hii Qur'ani, na yote ni kuonesha umuhimu wa hili kumi la mwisho, kumi la itqu minan nar, pamoja na maghfira, pamoja na rahma na itqu minan nar. Zitu zote za kutufanya sisi tufaulu katika kitu chochote, sawa sawa katika kumi la kwanza au la pili au la tatu, ni kuiweka ikhlasi mbee. Ikhlasi mbee. Tuliwahi kuzungumza, pengine mtu atasoma aya moja tu aipitie, aikariri, aifahamu, aweze na kuitumia, imshinde mtu aliosoma aya zaidi ya moja, mbili, tatu, 10. Pamoja kwamba ule unazo thawabu zake, unazo fadhila zake, lakini huyu amepata thawabu ya kusoma, amepata thawabu ya kufahamu, amepata na thawabu ya kutumia. Na Mtume alikizidisha katika kumi la mwisho kila alokiyafanya katika kumi la mwanzo na kumi la pili, kuzengea ucha Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu. Maudhui ambayo kwamba tutazidi kuyafahamisha ni kujua kuzitumia zilma ambazo utaziona ni sampuli moya au ni namna moya, lakini uweze kunena basi hiki kitadulisha kwamba ni kama hiki hiki, basi tutumie kimoya tu, na sio zaweza zikawa zote ni sampuli moya, lakini kila kimoya kina tafsiri yake. Hata baadhi ya watu waliwahi kuziona baadhi ya aya wakawa hawakutoshea, walitumia jitihadi zao mpaka kunena la, hini imefuta hini, hini imefuta hini, na ilhali haiji kufuta, ni kwamba zote zafasiriana zozo kwa zozo, yani hini na hini. Na haya ni maudhui muhimu sana yaliyofungamana na ile tulioizungumza mwanzo ya Furqan, kufarkanisha.
Ukawa kitu kimewekwa chafanana hukumu maina, bila ya kuwa tutakuwa na haja ya upesi upesi, basi hiki kimefuta hiki, tukawa tunataka kutumia naskhi kufuta. Isiweko sana, bali isiweko kabisa kitu kama hiko, mpaka kiwekwe dalili ambayo kwamba haina shaka. Na hili kwa talibi ilmi atalipata kwa wingi wa mutalaa na kusoma sana na kusomeshwa na kupokea. Hakuna budi mtu mwenye kusoma apokee, na mtu wa kwanza aliopokea ni mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Alipokea kwa Jibrili, wa innaka latulaqa alquran, utapokea, utapata talaqi kutoka kwa Mola kwa wasita wa Jibrili. Angalia mfano mchache, angalia mfano mchache. Kumcha Mwenyezi Mungu, taqwa Allahi. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametutaia aya nyingi za taqwa Allahi, akituambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha. Kisa kuna aya nyingine atuambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi muwezacho. Sasa hapa utaona itakuwa namna gani? Tushike lipi? Tumche Mwenyezi Mungu kiasi tuwezacho, au tumche Mwenyezi Mungu haki ya kumcha? Bila shaka moja katika hizi mbili itamfuta mwende. Yani tumche Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, hakuna mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiasi muwezacho, au mcheni Mwenyezi Mungu kiasi muwezacho, hakuna kumcha Mwenyezi Mungu haki ya kumcha. Basi hii ni fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi muwezacho, imefuta ile ya ittaqullaha haqqa tuqati. Walionena hayo ni watu wana mazingatiwa, lakini wa fawqa kulli dhi ilmin alim, yula mwenye elimu kuna yulake, nao ni hawa kwamba wamepewa Furqan. Wakatuambia hapa hakuna aya iliyofutwa hapa, zote ni muhkam, zote ni sawa sawa. Itakuwa hii zote ni sawa sawa, tumche Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, na huku tuambiwe mcheni Mwenyezi Mungu kiasi muwezacho. Wakanena naam, zote zatumika, na ndio kaida inayotakikana. Mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha. Tutamcha namna gani? Yani tutamwogopa namna gani? Kweli kuna mtu aweza kumwogopa Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa? Alhabib Maulana Abdullah bin Alwi al-Haddad atuambia, wewe hata ukapoa roho alfu na nafsi alfu na ziwiliwili alfu, huwezi kumcha Mwenyezi Mungu haki ya kumcha. Sasa itakuwa hii aya ya pili yenye kutuambia mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha ni hii ya kwanza. Ya pili mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiasi muwezacho, itakuwa yafasiri huku kumcha Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, nayo ni umche Mwenyezi Mungu kwa kadri uwezayo. Itakuwa hii aya imetumika na hii imetumika bila kunena la hii imefuta hini. Si upesi wala si rahisi kiasi cha kukiona kitu kina kama sampuli ya kupingana ukawa utatoa hukumu kwamba hini imefuta hini au hini imefuta hini. Haya yameweza kumalizwa masala ya naskhi na ulama. Sasa maana ya neno la Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, wala musife ila na nyinyi mumekufa ni Waislamu. Na hii aya itwambiayo fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi muwezacho, yani kadri muwezayo, itakuwa maana yake mche Mwenyezi Mungu kadri ya nguvu zako ulionazo, kadri ya juhudi zako, kadri ya bidii yako, kadiri ya kufahamu kwako, kadiri ya uwezo wako, mche Mwenyezi Mungu. Itakuwa umefasiri ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha ni kumcha kwa kadri uwezao, kwa kadri ya nafasi yako, kwa kadri ya jitihadi yako, kwa kadri ya ukweli wako. Utaona aya hizi hazikupingana, zimefasiriana. Na hii ni yaitwa kwa lugha za kilugha na lugha za kibalagha au lugha za kiusuli alfiqhi na lugha za alqawaid alfiqhiyya, kaida za fiqhi, yatuambia i'malu lkalami khairun min ihmalihi, kulitumia neno ni bora kuliko kulitupa. Usende ukaona mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, huku mcheni Mwenyezi Mungu kiasi muwezacho. Hili tutalitupa bwana, litakuwa limefutwa hili. La, usitupe neno, ukiweza kulitumia hutumiwa. Na hayo wayayuao hayo ni ulama. Ni kwamba walau rudduhu, tukirudi aya za nyuma tulipoeleza, lau mambo yatarudishwa yani kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtumi wake, wale walokuwa na istimbat, la alimahu alladhina yastanbitunahu, wenye elimu ya istimbati wataliua. Kuna mambo wenye kuyayua ni wenye istimbati, wenye kutukua hili kwa hili wakatoa natija. Bila namna hiyo, kuna mashakili makubwa yatamsimamia mtu ambaye kwamba hana chando cha masomo, hakupokea, hakusomeshwa, ila ikiwa Mola amempa yale ni masala mbali, Mwenyezi Mungu amemtunukia ni masala mbali, lakini tutamuyua yale alopoa na yale alotunukiwa, utayaona ndiyo walioyanena ulama. Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitufahamisha na tukaelewa kuhusu Uislamu. Alipoulizwa na Jibrili akajibu kwamba bunia alislam ala khamsin. Kwa hadithi hii na nyinginezo na nyinginezo zimekuwa kwa idadi haswa. Jibrili alipomuuliza alimwambia tu Uislamu ni shahada, swala, zaka, saumu, hija. Hakumwambia ya kwanza wala ya pili wala ya tatu wala ya nne wala ya tano. Lakini imekuwa hadithi kwamba bunia alislam ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Shahadat an la ilaha illa Allah, la kwanza ile shahada, sote tuelewa shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur rasulullah. Wa iqami salati, na kusimamisha swala, la pili. Wa itai zakati, na kutoa zaka, la tatu. Wa saumi ramadhana, na kufunga Ramadhani. Wa haji albait man istataa ilayhi sabila, na kuhiji, kwenda kuhiji kwa mwenye kuweza. Hapa utayaona haya mambo ni matano kama sura aliyobaini Mtume, bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Utaikuta hadithi ya kwambia bunia alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa kwa unadhifu. Ikiwa huku tulielezwa mambo matano ambayo kwamba ndiyo nguzo ya Kiislamu, na hapa Uislamu umejengwa kule bunia alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu kwa mambo matano, na hapa bunia alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa kwa unadhifu. Ni la sita hili. Itabidi nguzo za Kiislamu ziwe ni sita. Huku tumeambiwa bunia alislam ala khamsin, Uislamu umebuniwa kwa mambo matano. Kisa imekuwa na hadithi bunia alislam ala nadhafa, umebuniwa Uislamu kwa unadhifu. Na zote ni hadithi na zote ni sawa, hazina kombo, hazina jongo. Sasa mwenye kutoshea akiwa hakupata maarifa, akiwa hakupata kusomeshwa, akiwa hakutukua na hakupoa, atafikiri huku arudi huku, akwambia hii hadithi bunia alislamu ala nadhafa, Uislamu umebuniwa kwa unadhifu, hii haitatumika. Sawa, itakuwa ni hini tu, bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa mambo matano.
Hii itaonesha imezidisha Uislamu. Apotee yeye, apoteze na watu. Lakini alipoa elimu, akapoa maarifa, akapata furqan, akasoma, akasomeshwa, akasikia, zikasikizika, akawa na kumcha Mwenyezi Mungu, Mola atamfundisha afahamu kwamba hizi hadithi ni sawa sawa. Uislamu umebuniwa kwa mambo matano na Uislamu umebuniwa kwa usafi. Sasa usafi hili ni moja na ni moya hii na haya ni matano. Sasa bunia Uislamu kwa mambo sita, si matano. Tutanena la, ni haya haya matano. Maana ya bunia alislamu ala nadhafa, Uislamu umebuniwa katika unadhifu. Unadhifu ndiyo haya haya mambo matano. Unadhifu ni haya haya mambo matano yalobuniwa Uislamu. Unadhifu uko katika shahada, nguzo ya kwanza. Unadhifu uko katika swala, nguzo ya pili. Uislamu uko katika, yani unadhafu uko katika somu ya tatu, uko katika zaka ya nne, uko katika hija ya tano. Wakati wewe ulipokubali ukawa Muislamu, ukapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola aliyepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Muhammad, yani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapo wewe umeweza kuipata i'tiqadi safi, i'tiqadi nadhafa, i'tiqadi nadhifu. Ndio ile bunia alislamu ala nadhafa. Umeanza kupata unadhifu, usafi, utahara wa i'tiqadi. Hakuna mola wa kushirikishwa hapa, hakuna mtu mwingine yoyote aliokuwa ni kama mola isipokuwa ni yeye tu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilman, huku ukiua pale unenapo ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mathalan amekuwa mtu kusilimu ukampijisha shahada, basi ukitaka kusilimu piga shahada ashhadu an la ilaha illa Allah, ukamfasiria akalifahamu, na Muhammad Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haina haja kumwambia na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isihaka ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Adamu ni mtume. La, kule kukubali Muhammad ni Rasulullah inamaanisha ameweza kukubali na mitume wote. Haitaki kwanza mtu akia kusilimu simfanyie mambo marefu, mpijishe shahada bas, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kiwa halielewi umweleze na kwa Kiswahili chake au kwa Kizungu chake au kwa ile lugha anayoifahamu. Sasa wewe ukipiga shahada hii, nguzo ya kwanza shahada, umeweza kunadhifisha moyo wako katika aqida. Ndio ile bunia alislamu ala nadhafa, ni ile ile bunia alislamu ala nadhafa. Sasa yafasiri hizi nadhafa ziko katika hizi nguzo tano. Nadhafa ya kwanza ilikuwa kubwa ni ya itikadi. Nadhafa, usafi mkubwa, unadhifu mkubwa ni itikadi ya moyo ya kumwabudu Mola na kuyua Mola huyu ametuamrisha kitu gani, ametuletea mtumi wake tumfuate. Hiyo ndio nadhafa kubwa ya kwanza. Bunia alislamu ala nadhafa wakati wa swala. Nguzo ya pili ni swala. Huwezi kwenda kuswali wewe ikiwa ni si mswafi, ni lazima uwe mswafi, nguo ziwe safi, wa thiyabaka fatahir, nguo ziwe safi, mahala pa kuswali pawe safi, kila kilichofungamana na usafi, mwili wako uwe safi, uepukane na hadathi kubwa na toto, yani wewe huna janaba na umetawadha. Hapa tumeweza kupata unadhifu wewe. Ndio ile bunia alislamu ala nadhafa. Katika nguzo ya pili pia ambayo kwamba ni swala, angalia unadhifu ulioko kwenye swala, wewe mwenyewe utaufahamu. Na ulamai waliona zitu gani kwa mtume anaposwali, alikivaa nini, Alikuwa tahara namna gani? Siku ya Jumaa alipendeza tuvae nguo aina gani? Tuvae nguo mzuri tena nyeupe. Siku ya Juma ni sunna uvae nguo nyeupe hata kama ni kuku. Kinyume cha siku ya Idi. Idi vaa nguo pia japokuwa ni za rangi rangi, joho leupe, leusi, lekundu, kandu, bilgiji, khudhurungi. Ile siku ya Idi ni kuonesha nguo pia. Lakini katika Juma akapendeza Mtume, sote tuchenda Juma tuvae nguo nyeupe. Ule weupe una athari yake, una maana yake ya dhahiri na ya siri. Sasa pia katika maana yake ni unadhifu, na bunia lislamu ala nadhafa, si nguzo ya sita ile ya fasiri hunu unadhifu, na umeze kuona unadhifu wenyewe katika swala. Utangia na mwili wako safi, kiwiliwili chako, nguo yako, mahala pako, bali mahala pakiwa pana najisi hufai kuswalia mahala pale. Ni ya fasiri sasa, bunia lislamu ala nadhafa. Katika shahada umeiona na katika swala umeipata nadhafa. Kuna kutoa zaka. Zaka ni usafi, zaka ni baraka, yatakuwa maana yote mawili. Wewe ukitoa zaka watia baraka katika mali yako, ukitoa zaka wasafisha mali yako. Kama yalikuwa yamepita pita zitu zingine ni za kijongojongo, zichache zichache, si haki za watu. Zile zaka pia hufuta, hutwahirisha mali yako na hutia baraka mali yako. Ndio Mtume katuambia, wama naqasa malu min sadaqa, mali hayapungui kwa sadaka. Sasa ukitoa zaka wewe watwahirisha mali yako, wanadhifisha mali yako, ndio ile bunia alislam ala nadhafa. Uislamu umebuniwa kwa usafi. Katika zaka pia umeona usafi, usafi wa maisha mema. Na utastaajabu namna gani usafi wa maisha mema katika zaka. Ukitoa zaka, bila shaka katika kutoa zaka zile pana majirani zako utawapa, pana masakini walikuwa maskini utawapa, pana ambao kwamba ni wakaribu wako kwa kizazi utawapa. Utakuwa wewe hapo sasa umesafisha hali ya mujtamaa, imekuwa nadhifu. Jirani umemuyua, jirani umemsaidia, ndugu yako waliokuwa hata ule ambao kwamba hakupaswa na zaka umempa zaka, maskini umempa zaka. Umezie kujenga usafi wa kimaisha katika mujtamai wako. Mashallah, fulani ni mtu mwema. Hatusahau katika fungu la Mola lilopasa. Umeweza kupata sampuli ya usalama. Kuna watu hawatoi zaka, tufahamu. Wao wamezikusanya tu senti zao, huu ya ghafla wakaya wakangiliwa, na wakati wangiliwapo, si kwamba yule mwenye kuingia tatu kwa robo ushri katika 100 tatu kwa mbili nusu, tazipiga tashira zote, azitukue zote ende nazo, sababu hukuweka usafi katika mali yako. Bila shaka mtu kama ule, lau kawa wewe umempa zaka, uchache wa yambo atakuwekea dhamiri mzuri, huyu hatufai kumdhuru sisi, huyu hatufai kumnyakua sisi, huyu hatufai kumpokea, kumpokonya sisi. Mashallah, hutoa zaka, haangalia watu hili hili hili. Wala si maana wewe ukiwa utatoa zaka mali yako hayatojepwa. Manake mtu anaweza kunena, mbona kuna watu hutoa zaka na pesa zao yani hujepwa. Hizi ni wasila, ni wasail, ni ndia za kukuonesha mali yako itakuwa salama ukiwa wewe watoa zaka. Katika mujitamai wako utakuwa umejenga urafiki, umejenga unadhifu wa kimaisha. Taban umeweza kuona hapa, na ni nafasi yako upanue haya mawazo kwamba katika zaka pana usafi pia. Kwa kadri ya jitihadi yako wewe utoe usafi katika zaka. Ndio maana ya bunia alislam ala nadhafa. Katika hija wewe ukitoka tuenda usafari wajenga usafi.
Ile safari yako yataka usafi, usafi wa kivazi, usafi wa moyo, usafi wa tangamano. Ile ni safari. Alhaji kwanza ni safari. Na Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu atuambia, as-safaru yusfiru an akhlaqi rijal. Safar, maana safar ni kupambazuka kwa Kiswahili, na ile safari ni kama kupambazuka. Usiku ukiwa ni giza, kukipambazuka kila kitu huonekana, na wewe ukisafiri kila kitu chako kitaonekana. Kuna wengine usafiri wakawa ni mabakhili, hawatukui chochote, wakiona watu wameweka chakula na wao wakavamia. Kuna watu ni mabakhili hata katika kuketi, akipata chombo mbia watangia yeye ataka kuketi, haisi pengine kuna mzee pale ataka kumheshimu, kuna baba, kuna vijana, kuna wawee, yeye ataiangalia nafsi yake tu. Watu teremsha mizigo, yeye hata amesimama mbali, hasaidii chochote. Ndio Sayyidina Umar akatuambia radhiallahu ta'ala anhu, safari hupambazua tabia. As-safaru yusfiru an akhlaqi rijali, safari hupambazua tabia za watu. Wewe ndio alhaji, ndio safari, utaonekana usafi wako katika kutangamana na watu. Mbali utakwenda kuoga, yani utaoa, utakoa, ubadilishe nguo, uvae ihramu, uzitunge zisingie usafi mpaka mwisho ile ambayo kwamba yapatikana katika hija, katika mpaka kutupa zijiwe pana usafi. Wala hatupendelei usafi wa zijiwe kwamba utazitukua ufungue mfereji uzoshe uzipige sabuni, sio. Pana usafi wa nia, unadhifu wa itikadi. Kweli mimi nampiga shetani, huyu shetani huko hapa? Shetani haweko pale, wala hatoketi na hataki keti zile zijiwe, yeye huwa hazimpati kamwe. Ule ni shetani, ni sampuli mbali, sikiumbwa kwamba wamuona ni ule wampiga jiwe litampata, lakini ni kufuata mila ya Nabii Allah Ibrahim na kuonesha usafi wetu wa itikadi. Hapa Nabii Allah Ibrahim alitupa zijiwe kumpiga shetani, na mtume wetu Muhammad alitupa zijiwe kumpiga shetani na masahaba zake he he he, na sisi twapiga, twafuata sunna ya Nabii Allah Ibrahim, mwendo wa mtume wetu Muhammad na masahaba zake ila yaumil qiyama. Utupapo zijiwe wasafisha moyo wako na itikadi yako ya kuonesha mimi si pamoja na shetani, nampija mimi zijiwe hapa kama Nabii Allah Ibrahim sura alompiga shetani zijiwe. Uenda kusimama Arafat, utapambana na wengi wengi, watu mbalimbali, sampuli mbalimbali, rangi mbalimbali, tabia mbalimbali, lugha mbalimbali, kila kitu mbalimbali. Hapo wafanyiwa tajriba sasa. Je, wewe unao unadhifu wa moyo? Je, wewe unao unadhifu wa kiwiliwili? Ah, mimi sitaki keti na wale bwana. Sasa siwezi watu gani wale niketi nao? Huna unadhifu wa kiwiliwili, huna unadhifu wa moyo, huna unadhifu wa tabia. Annasu sawasiyatun kasnani almusht. Mtume atuambia watu wote ni sawasawa kama meno ya shanuo, kitana kile cha kutania nyele. Umezie kufahamu makusudiwa ya nguzo tano za Kiislamu, na hii ni ambayo kwamba ukitoelewa uzuri utanena ni nguzo ya sita ya unadhifu. Madhumuni ya Mtume kutuambia bunia alislamu ala nadhafa, Uislamu umebuniwa katika unadhifu, ni zile zile nguzo tano ambazo kwamba toka mwanzo mpaka pili mpaka tatu mpaka nne mpaka tano za kufundisha unadhifu kwa mawanda mbalimbali. Zitu kama hizi ni dharura, zitu kama namna hizi ni dharura kwa wanafunzi wetu, kwa talabatul ilmi wetu, wasiye wakateleza. Basi hadithi hii haifai. La, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu aturuzuku katika makumi ya mwisho haya, tuwe na unadhifu wa moyo, tuwe na unadhifu wa kiwiliwili, tuwe na unadhifu wa maneno, tuwe na unadhifu wa zitendo, tuwe na unadhifu katika maisha yetu yote sisi na wengineo.
Sisi na majumba yetu, sisi na ndugu zetu, sisi na masahibu zetu, sisi na kila kitu, sisi na Mola wetu, sisi na mtumi wetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.